Maanisha ni kama jini shetani ya mzuka binatisha na mademu na waliza ni bila hata kuwashika hivyo vita.
Huyu hapa ni rapa kutoka Tanzania, anajulikana kama Wakazi. Huyu mshikaji ni moja kati ya wasanii ambao wanga wachelewi kutoa michango yao kila kinapotokea kitu chochote ambacho kinahusiana na sanaa hususan ya kutokea kule Tanzania. Sasa juzi kati mjadala ambao unahusiana na masuala ya live band ndio umeleta pia kama mjadala fulani hivi, na ameamua pia kuweka input yake ama kuweza kuleta maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni hususan baina ya Alikiba pamoja na Master J. Hii ni clip ambayo inamuonyesha mshikaji akiwa zake stage ana perform na alikuwa anaipiga live band kabisa. Ni moja kati ya show ambayo by the way alitisha, alifanya kitu kizuri sana. Sasa naomba umsikilize Wakazi, anataka kuzungumza kuhusiana ama tayari ameshazungumza kuhusiana na maoni yake na anachokifikiria kuhusiana na performance ambayo wasanii wa Tanzania walifanya kwenye tuzo za Trace kule Zanzibar juzi kati, lakini pia ametoa somo kwa namna gani wasanii wanafaa kufanya ili kujitayarisha na kuhakikisha kwamba wanatoa performance ambayo inaendana na viwango vya muziki wao. Msikilize Wakazi hapa.
Bana, inakuwaje? Da, mambo ni mengi, muda mchache, lakini there's just a few things nataka nivifanyie clarifications. Of course nilikuwa nimetoa hata mawazo yangu au maoni yangu ya kitu gani wasanii wa Tanzania tunataka tufanye kwenye kuimprove our live performances, lakini hiyo nadhani kama tuli jump step pia. Kuna the bigger elephant in the room ambayo ilikuwa inatakiwa tuiaddress. Of course kuna kitu kipya kimeibuka sasa hivi, naona ndo trend kuhusu mfalme, lakini ngoja basi tuanze tulipopaswa kuanzia hadi tuje tuishie hapo kwa sasa. So this will be probably three maybe four parts za hii video na record, lakini tuanze kuhusu Trace yenyewe. Of course mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nilitoa ushauri wa kitu gani kifanyike kwenye kuimprove live performances, kwa sababu katika tuzo za Trace performances nyingi zilikuwa za wastani, sio wow na sio zingine sio mbaya kabisa, lakini zilikuwa zina vitu vina mapungufu kidogo, kama mtu ambaye unafahamu shows zinavyofanywa katika kiwango cha juu. So inanisikitisha mimi kwa sababu mi ni mtu ambaye nakomoaga, ukinipa na opportunity, ukinipa fursa, nataka nidhihirishe, na hiyo ni namna ambavyo ya kusababisha next time around wajue kabisa you are not somebody to mess with. So wasanii wetu wakubwa kabisa walipata nafasi maarufu na wakubwa na ambao wanawika kwa sasa walipata nafasi hiyo, lakini wakafanya kawaida, mimi ninavyoona kwa uzoefu wangu na jinsi na macho yangu eye test. Ndio performances zipo za aina nyingi, unaona, sometimes unaweza ukafika pale ukawafurahisha watu kwa choreography zile dancing styles zilizopo pale routine, na wewe mwenyewe kuweza kwenda na dancers, sababu ukiwa unaimba sometimes dancers wanacheza, lakini sasa ukiweza kwenda nao dancers vizuri na nyewe vizuri. Vile vile mavazi yako, muonekano wako, mavazi yako ya kistar na yenyewe waga inavutia watu. Lakini cha muhimu, kwa sababu wewe ni mwanamuziki, ni mwimbaji, tunataka tuone ukiimba. So inapokuja kwenye kuimba kwenye live shows kuna mapungufu sana kwenye baadhi yetu, kwa sababu unakuta wakati wa mazoezi ulikuwa umekaa kwenye kiti unafanya mazoezi ya sauti umekaa kwenye kiti, lakini siku ya show unataka utembee kwenye stage ya futi ngapi sijui 50 huku na huku, afu at the same time uimbe wakati wote wa rehearsal ulikuwa umekaa kwenye kiti. So inakuja inaleta tatizo la pumzi. Na kingine ni ile ulemavu tulionao kwa ajili ya hit song, sababu ya hit song ni wimbo ambao uko popular. So popularity ya wimbo inaweza kukusababisha ukiwa mbele ya hadhira yoyote, we kichwani mwako unajua kabisa mimi nikipiga neno moja tu anamalizia. Kwa hiyo unajikuta ukiwa kwenye stage pale unapiga neno moja afu unanyamaza. Kwa watu ambao ni wageni kukuona kwa mara ya kwanza, wanaona huyu jamaa kasahau mistari, lakini kumbe wewe unajua watu wako lazima waimbe na wewe. Sasa hiyo na yenyewe ikija especially kwenye kuperform live na band, unaona, au hata live ya CD instrumental inakuwa inaweza ikawaweka uwalakini kwenye kudhihirisha uwezo wako. So kulikuwa kuna mapungufu hayo kidogo, alafu of course kuna kitu kinaitwa situational awareness, kwa sababu ile ni show ambayo ipo ni pale live, kuna audience, lakini hii inaangaliwa kwenye TV. Inabidi ufahamu kwamba wanaokuangalia kwenye TV wako dunia nzima. Kwa hiyo most likely ambao hawajui nyimbo zako na hawatoitikia hawako pale. If you expect feedback Ya crowd ndio ikupe energy ya kuperform, unakuwa ushafeli, kwa sababu ambao hawapo pale ni wengi zaidi wanakuangalia kuliko walioko pale. Kiukweli mimi nilikuwa hata sifuatilii show tuzo, lakini nilikuja kupitia international commentary za watu mitandaoni ndio zikanisababisha niende nikafuatilia kinaendelea nini, sababu watu walikuwa na diss sana. Kwa hiyo yes, kuna mapungufu ya performances kwa kiasi fulani, na tuelezane ukweli tu, kuperform vizuri na especially live, kitu cha muhimu kuliko vyote ni mazoezi. Watu wote ulioona wanapanda kwenye stage ni wanamuziki wao walidiriki wakafanya na wakahiti, so wanajua muziki kwa kiasi cha kutosha cha kuweza kutoa muziki na kufanya na kuperform. Watu wana miaka 10, 15, wengine almost 20 kwenye industry, so si kwamba ni wageni, lakini inabidi ufanyie mazoezi kitu chochote kile ili uweze kuwa mzuri, lazima ukifanyie mazoezi. Kitu ambacho watu mnasahau, kuimba ni sayansi pia, ni hisabati, lakini vile vile ni biology. Yaani vocal cords ziko hapa kwenye shingo. Sasa it's like hizi ni muscles, so kama if you don't work on your muscles, jinsi ya kuzicontrol contraction zake na release na nini na windpipe ya hapo, unaona, na unafanyi cardio za kutosha, so una pumzi ya kuweza kuhold, sababu sometimes kuna baadhi ya notes au riffs inabidi uzipige, unakuwa upumue muda huo. Sasa kama hizo hisabati calculations, kujua 16 bar beats, bars and beats and hooks, wapi unanyamaza, wapi unaenda, wapi unadunda na nini, vyote hivyo ni mahesabu, so lazima vitu viwe unavifanyia mazoezi over and over ili uweze kuwa mzuri. Na that being said, kuna watu wanasifika kwamba wanaweza kufanya mziki wa live, ni kweli wanawazidi wengine, lakini hata hao hao ambao wanawasifia kwamba wanaweza, wakiacha kufanya mazoezi kwa muda mrefu, wanaweza wakatoa show mbaya vile vile. So it's a constant thing. Yes, kuna watu washabobea, alafu vile vile kuna physical attributes watu wanazo ambazo zinaweza zikawaweka juu ya wengine. Kwa mfano basketball, ukiwa mrefu una advantage, lakini sometimes ukiwa mfupi unakuwa mjanja mjanja wa kukimbia, ila mtu mrefu akifanya mazoezi sana anaweza akapata ile ujanja wako. So wewe mfupi ambaye huwezi kurefuka, huwezi kudunk, so hapa ameshakupita. Lakini ukiwa na kiganja kikubwa cha jinsi ya kushika ule mpira kwa mkono mmoja, unaweza ukafanya vitu vingi kuliko yule mtu ambaye ana kiganja kidogo. Kuna watu warefu wana viganja vidogo. Kwame Brown alikuwa na mkono mdogo, kushika tu ilikuwa tabu, na ni mrefu kama Hasheem Thabeet, kwa hiyo alikuwa anapata tabu. Lakini Michael Jordan ni mrefu wa kati, lakini alikuwa na bonge la mkono. Sasa ile ilikuwa inasababisha anaweza akauchezea chezea mpira kwa vyovyote vile, kwa alikuwa na advantage over others. So kuna baadhi ya vitu unaweza ukapewa na Mwenyezi Mungu vikakusababisha ukawa na advantage, na kuna watu ndio wanazo hizo, kwamba hata kuna kuimba unaona kama mtu kanakula chipsi, kanakunywa soda za baridi, kapo tu, unaona, alafu kanakurupuka, kanafanya hivi, hamna cha gym, hamna nini, mpe mic. Unaona, kumbe Mwenyezi Mungu amembahatisha, amempa pafu la mbwa, vocal cords ziko hivi na nini, alafu of course na kuna tone, kwa sababu mziki una vitu vingi bado tutayaongea mbeleni. So unaweza ukabahatika ukawa uko navyo ukafanya kitu kizuri just because una physical attributes ambazo zina kulinda, lakini other than that mazoezi ni lazima. Kama hufanyi mazoezi hutokuwa mzuri, lakini hata kama wewe ni mzuri naturally, ukiacha mazoezi, kujiandaa, preparation inavyopaswa, unaweza ukatoa show mbaya vile vile kwenye live. So yes, performances zingeweza kuwa better, lakini that was not the biggest issue kwenye tuzo. Kaa tayari kwa ajili ya part 2, because that's the real issues I want to talk, the elephant in the room. Now the real elephant in the room ni the actual tuzo zenyewe. The management, the preparation, the event, it was disappointing to be honest. Inasikitisha sana. Kwanza niseme hiki, tuzo kuja Tanzania ni kitu kizuri sana kwa sababu kwanza inaleta spotlight, inaleta hamasa kwa wasanii wetu, na kama hivyo ikuja tuzo, kulikuwa kuna panel discussions, watu wanapata elimu ya kufahamu, wamekuja watu kina Sean Garrett, nani, D'banj, so ni kitu kizuri sana. Na hiyo spotlight tunaoipata ina make sense, na of course zikaenda Zanzibar ambayo ni hub ya tourism. I mean, ukiondoa Arusha, Moshi with the Kilimanjaro, like, yani the hub ya tourism, Zanzibar is almost synonymous with tourism. So imeenda Zanzibar, so ni utalii, yani tuna advertise, unaona, alafu na ni fursa kwa watu wetu wa nyumbani ambao ni stakeholders ambao wanauza vitu, mahoteli, wanauza vyakula na nini, yote hiyo ilikuwa ni fursa. So it was a very good thing. Alafu chachu ya wenyewe wasanii sisi kutaka kuwa part of the stage au kutamani next time around uwe part of the tuzo, it's part of the nominees, yani hamasa yake ni kubwa sana. Lakini kikubwa zaidi lengo lilikuwa na Kuna watu wanahusika, nilikuwa nishaongea nao zamani kwamba we want to kuileta Bongo Flava kwenye dunia, tuiweke kwenye forefront, kwenye spotlight, kwa sababu nyie watu wengi hamfahamu, as much as sisi tunafanya vizuri hapa locally nchini kwetu, of course sio mimi sipo hapa sasa hivi, lakini ninavyomaanisha hapa namaanisha sisi as Tanzania na mziki wa Tanzania wa Bongo Flava, kwenye kimataifa tu bado kabisa, ni hivyo tujidanganye. Yes, tuna wasanii wamesainiwa Sony, wamesainiwa Wana, unaona kuna wasanii washapata hit songs ambazo zimechezwa TikTok nchi za nyingi, zimepata airplay huku, kuna show hapa na pale West Africa, East Africa, some even Europe, America, lakini bado yani haipingiki. So moja ya tatizo kubwa watu msiolifahamu ni kwamba mziki wetu sisi hauna wadau wasemaji. Unaona kuna kitu kinaitwa publicist. Hakuna publicist ambao wanaongea kwa niaba ya muziki ya wasanii. So publicist wale ndo wanakuwa wanaandika articles, wanadeal na curators ambao wanaweka watu kwenye ma playlist, ndo unaweza ukapata opportunity ya kuitwa sijui MTV, kuitwa sijui kwenye show gani hizo. Wale wanatoa kwenye ma magazine placement, yani ma placement yote yanatokana kwamba wale publicists wamesifia, wameelezea kiundani na kiufanisi na jinsi ambavyo technically ulikuwa vizuri, ili watu wawe na curiosity ya kutaka kujua zaidi. So hatuna publicity kabisa, na hatuna publicity. There are no documentaries za Bongo Flava. Hakuna movie ya Bongo Flava. Tuna ma legend kibao, story zao hazipo YouTube. Kuna ma legend kibao, kazi zao hazipo Wikipedia. Hakuna kitu kinaelezea Bongo Flava kiunaga ubaga. Unaona, there's nothing about us. So muziki wetu hauna story. Kama hauna story, hauna chimbuko, hauna ulegend wake ule wote haupo, uhalisia na nini, inakuwa ngumu watu kuupa manakshi mengi. Unaona, lakini miziki ya wenzetu Afrobeats kuna hadi tayari ipo official documentary, kuna nini, unaambia watu waliokuwa Uingereza wakarudi, waliokuwa Marekani wakarudi, wa hapa kina Sunny Ade wakafanya hiki, huyu akafanya hiki, DJ Jimmy Jatt akafanya hiki, yani vitu vinaanza unaambiwa kuanzia mwaka 70, 70, 75, yani wakati Marekani hip hop inazaliwa na huku wale watu wa Afrobeats walikuwapo wanakuelezea kwamba kwa nini sio Afrobeat ni Afrobeats, Afrobeat ni ya Fela Kuti. Yani hii vitu, historia is rich. Sisi hapa hatuna documenting ya historia yetu na hakuna archives za historia ya muziki wetu. Hiyo inatuumiza sana. So tuzo kuja ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ni one of publicity na spotlight, na kama vile ulivyoona kwenye stage nusu ya performers walikuwa ni wa Tanzania, so it was like a opportunity for kuileta mziki wa Tanzania mbele ya dunia. Sasa tatizo linakuja ni kwamba fursa ikija lazima uwe umejiandaa, because there is never second chance to make first impression. Sasa kama fursa imekuja afa mjajiandaa, then itakuwa kwamba "Ah, kumbe ndio maana hata tulikuwa hatuji." So now hii hapa ina the plot thickens because kuna mawili. Je, tuzo inavyokuja waliokuwa na run shughuli ni wabongo au waliokuja Trace wakasema tupisheni tufanye mambo yetu? Kwa kuna mambo mawili. Je, walikuja wakasema tupisheni tufanye mambo yetu, alafu hakutaka kuwasikiliza wabongo, au wabongo walijifanya sisi tunaelewa tuachie, alafu tukapiga maboko yetu ambayo tunayapiga daily nyumbani? So there's that ambiguity there kwamba blame iende kwa nani, na kiukweli waliotuletea tuzo na wale kama walikuja mbele na kuongea na kusema kwamba yo tunafanya hiki hiki na hiki na hiki, which is a great thing and we commend them, waje mbele waseme what went wrong, because swala la time management ilikuwa tatizo. Yani imagine tuzo kubwa, stage inafungwa leo, kesho show, wakati nyie mmeona kabisa wakati wa Castle Lite Unlock zote zilizofanyika Dar es Salaam, hata show za Sniper Montana za Straight Up Vibes, anakuja msanii mkubwa, stage inaweza ikafungwa wiki baba, umenielewa eh? So it's like fiesta, stage inafungwa wiki, unaona, yani huwezi kufanya eti leo kesho umefunga, alafu especially kwa kuipeleka Zanzibar kwenye beach for the first time na changamoto za maji kupwa na kupwaa na upepo na miti na nini, yani it's like hujajiandaa na vitu vyote hivyo. It's like acoustics unazipataje pale? Unaona, kwa nini basi msingezifanyia Ngome Kongwe? Ngome Kongwe tu palivyojengwa tu tayari ni acoustically treated, yani sababu za busara pale kuna stage huku na huku, mziki wa huku unalia huku unalia na huku na huku hamuingiliani. So just that, imagine. So understanding, je, yeah, aliyeleta alikuwa na uthamini muziki au ilikuwa ni a business deal? Sababu kumbuka huu muziki tunaofanya kuna watu wako strictly for business na aesthetics hizi, unaona, commercialization, na kuna wengine wanajali muziki, unaona. Sasa watu wanaojali muziki Hawawezi kujisubject kwenye vitu ambavyo vinafanywa hivyo kiholela na kioyaoya. So that was a very big problem, the management, the time management, the vitu, nani anapanda, nani anapandi, kwa nini mnachelewesha hiki, unaona. Yes, tunawalaumu baadhi ya wasanii wetu kama vile hawakuperform vizuri, lakini they were under a lot of pressure, na proof ni hiyo, Alikiba nasikia hakuperform because it's like akaona sasa hii ishakuwa jao. Lakini Marioo, Nandy, sijui Zuchu, Diamond, Harmonize, wote hao it's like they were not performing the way ile comfortably ambavyo walikuwa wamepanga wa perform. Unaona, so that shows you that as much as we are blaming them for not giving us the best show, lakini vile vile there was a lot going on. Mimi mwenyewe nimeperform mwaka jana Sauti za Busara, I was under a lot of pressure. Na wakati tunataka kupanda bado dakika 5 kupanda, bado hatumuoni mpiga gita haonekani. So imagine, so it's like imagine bana hii, and then at the same time hapo useti kamera si nini wala hamjasali, mnasali vipi mtu hajafika? Yani all those kind of issues, and then upo kwenye stage una perform, unaambiwa eti muda umeisha. Yani it's like there's a lot of things unaona going on at the same time, and then sasa hizi za kubadilisha badilisha hapo na hapo, kwanza ni kuchukuliana poa, some of the artists kuwachukulia poa na kutothamini ukubwa wao walionao na kuonyesha. Na wabongo tulifanya show off kweli, mandege kila mtu kaenda na private jet, magari na nini, so madharau kwa ile investment yao waliyoweka ya showmanship na nini. So that was a bigger problem kwangu mimi, na I don't know, man, I don't know, I don't really how to put it. Mpaka tupate official statement kutoka kwao ndo ita make sense zaidi, kwa sababu kama nilivyosema, au Trace wenyewe ndo wakulaumiwa au ni kutokuelewana kati ya local team na Trace ndio tatizo kubwa, unaona, au hamna mtu alikuwa anajali, sababu kumbuka vile vile is business. Kwa mfano nadhani lile bango lenyewe la Trace pale sijamuona Tyla, lakini nadhani yule demo alikuwa amechora pale anaadvertisiwa ni Tyla. Yani huyu Rema anaimba, kuna bango nyuma screen inamchora Tyla, I think that's Tyla. So I'm like, man, ananadiwa nani? Yani, unaona, watu wako hapa wengine, lakini official bango kakako kasichana kengine, yani shagala bagala. So nasikia hata issue za logistics, kuna baadhi ya wasanii wali feel kama vile wako wamepunjwa, wamefanyiwa vitu ambavyo sio vya kiheshima kidogo, so issue like that. So kama ni timu zetu za local, well, tunajizoea local, tunazingwaga mara nyingi sana, ni bongo, bongo bana, sisi sijui, unaona. Lakini nadhani Trace kwenyewe kutakuwa kuna tatizo kwa sababu hata jinsi ambavyo tuzo zilizotajwa pale, alafu baadaye tukaanza kusikia mara huyu kashinda tuzo, huyu kashinda tuzo, category ambazo hata hazikuwepo. Kwa hiyo ni kama vile wanajaribu kushibashiba, kuzibaziba mashimo. So I'm like, come on bro, I mean Trace is originally ni ya Ufaransa, acha hii Trace Africa, East Africa, sema vitu gani, yani wale ni Wafaransa. It's like it's big, unaona, wanafanya vizuri South America, yani ni kituo kikubwa na kibongo bongo. Sisi tumekuwa tuna nakumbuka bongo hapa miaka 5, 6, 7 nyuma hapo, yani mtu akicheza MTV, Channel O anaona kawaida tu, ngoja acheze Trace. Trace Urban ilikuwa shida. So the way ambavyo wabongo wanaichukulia Trace na walikuwa wameikamia na kuiheshimu, alafu wamekuja kufanya vitu subpar, kusema kweli that's very disappointing and we really need an explanation ya ili kama kweli tunataka to learn, unaona, kama ambao watu wanawakamia waimbaji, basi na waandaaji nao wanatakiwa wakamiwe equally ili tuweze kupata something ambacho ni meaningful, tuende mbele. So that's my take about kwamba the real elephant in the room ni waandaaji kuliko hata lile swala la waimbaji wetu kuimba kwa kiwango cha wastani. I'll be back for more.